William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you.
William Ruto ameanza kupanic. Hey. Fred Matiang'i joins Rigathi Gachagua in Wamunyoro. And hii ni total disaster. Full disaster to the State House. Sikiza.
Our ambitions, or find a way of working with each other. It is worth it and we will do it so that we move our country forward. Na nyinyi wenyewe pia tafadhali wananchi, tukianza kuzungumza vile tunazungumza, msiingiwe na hizi porojo za huku kuambiwa, oh, huyu ameenda hivi, huyu anafanya hivi namna hii. Tuko tayari. Kazi ya kuongoza nchi na kazi ya kuendesha nchi sio kazi ngumu. Watu wengine walikuwa wananiuliza eti wewe tunataka urudi kwa public life, are you serious? Nikasema there is no time in my life I've never been serious. Because wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Nilikuwa hapa nafungua container ya mtihani saa 9 usiku. Napiga shule 15 hapa, naanzia Muthurwa kule, Bishop Gatimu Ngandu Girls, naenda kumalizia pande ile ya Nyeri huko juu. And I was all over the place. The following day I would be in Kambi ya Moto, opening containers at 3 a.m. in the morning, kupigana na wakora wa kusumbua watoto wetu kwa shule. Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Na imejua hiyo kazi, nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura, nyinyi ndio mko na kipande, nyinyi ndio mtaamka asubuhi muamue ni nani mnapea hiyo kazi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti mnaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ya mwisho, wananchi nataka kuwaomba hivi. Na mimi namshukuru Deputy President Rigathi Gachagua na Mama Dorcas kwa kutualika. This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hii maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that tusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country. Msipoteze imani. Don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation, and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii. Makabila ni mawili, wale sisi ambao tunataka maendeleo kwenda mbele, na kabila ingine ya wale ambao hawataki maendeleo wanatusumbua. Na mimi nafikiri sisi sote tuko kwa kabila moja ile ambayo inataka tuendelee mbele vizuri, ama namna gani?
Mungu na awabariki wananchi and God bless you.
Hey guys, umesikia hiyo powerful speech? William Ruto ameanza kujiharia. Na kwa hii video guys, don't try to swipe up. Kwa hii video I want you to listen. Kila mtu pale amepewa kazi ya ku make sure ana mobilize place gani, ana mobilize side gani. Unaona Peter Salasya alianza anataka kusimama upresident, but si eti ni uamuzi wake ama si eti matamshi yake guys. Hiyo yote ni plan ya 2027. Ameambiwa aanze na hiyo side ya Western, na ako ndani ya hii kikosi ya Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo, Rigathi Gachagua. Umeona ama jamaa wote they are now ready kupeana huyu Fred Matiang'i kama a flag bearer. Hakuna mtu mwingine pale, because you can see, umeona kazi ambayo huyu jamaa amekuwa akifanya wakati wa regime ya Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona watu wangu, so uliona huyu jamaa alikuwa Interior CS, na yeye ni mtu akisema kitu lazima atimize. So I'm sure nchi ya Kenya inaenda kubadilika iwapo Fred Matiang'i atachukua hii kitu, iwapo tu William Ruto hata rig election. Unaona watu wangu, even if William Ruto akirig election guys, believe me that watu wataanza kuandamana. Trout, kila mtu ataandamana because now unajua kila kitu iko wazi kwamba William Ruto watu walichoka na yeye. Uliona example wakati Gen Z waliingia maandamano waka occupy the parliament, kumaanisha walikuwa wamechoka na hii serikali. So there is no way William Ruto atatuambia kwamba yeye ataibuka kuwa mshindi, atakuwa ametuibia. Unaona watu wangu, so ni kubaya. I want you to listen jinsi ambavyo hawa majamaa wamepewa positions, but ensure guys umelike video. Kama kawaida nilikwambia hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Without wasting time guys, ensure pia umesubscribe hapo chini kama wewe ni mgeni, ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, listen first of all to Senator Onyonka, then usikize mpishi Rigathi Gachagua mwenye Wamunyoro, then usikize hawa viongozi wengine jinsi ambavyo mambo yamechemkia William Samoei Arap Ruto. You know guys, hii mkutano inamaanisha William Ruto must go home. Hey, sikiza.
Use your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me, unanijua vizuri, unanijua vizuri. I want to tell you, yes, mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Atimia mwekuo nimukamugĩra mbu, nimukwenda gwĩka, nimũgwĩka practice, augĩrwo mbu, nĩaugĩrwo mbu, nĩaugĩrwo mbu. Asante. Yangu ilikuwa ni hayo. Finally, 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 mimi nasema namna hii. Mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambaye tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya Home Guards na Tokonia na Komerera. Kazi yetu ya kwanza, tukifukuza Kasongo aende nyumbani, wasaliti wote wa jamii watatangulia mbele. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkaingata Tokonia na Komerera na Ngati na Kamatimo.
Na mimi niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Finally, ni mwetwe na kiama kieru. Mwe tayari? Ni mugoka Nairobi? Ni mugoka? Ni mugoka? Ni mwetereire? Ni mwetereire? Asante. Sasa ndio niite viongozi. Jaza ndio niite viongozi. Andũ aitũ gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mimi nimeona wazee wetu wa Kikuyu Council of Elders na wale wa Kiama Kiama, tumeongea na dada wetu Martha ambaye ndio tumepatia jukumu kutuunganisha. Aweke Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama tuongee lugha moja, because we are uniting our people in purpose.
William Ruto alitumanisha his close allies ku attack Uhuru Kenyatta. And don't forget, Uhuru Kenyatta ako behind hii kitu. Unaona watu wangu, ako nyuma ya hao majamaa. Na anaendelea kupush Fred Matiang'i zaidi ili ku make sure Kasongo anaenda nyumbani. Na hii ni deal kubwa tena zaidi. Unaona watu wangu, and William Ruto hajatambua. Kama ametambua pia anafanya nini? That's why unaona anafanya mambo yake kijua kwamba let me try my level best ili niweke haya majamaa kwa kona zaidi. Unaona watu wangu, and that's why unaona anajaribu kila side ili ku make sure anatafuta hii support. But hii support ya upande wa Mount Kenya guys imeenda. Hii support ya upande wa Western imeenda. Natembeya ameenda nayo. Anatembea ako upande wa Wamunyoro. Unaona watu wangu, so kumechemuka mbaya tena zaidi. Na hiyo ndio problem tu William Ruto amefanya, kuimpeach Gachagua. Na Fred Matiang'i ndio huyo amekuwa linked na amejaribu kuzungumza na Uhuru Kenyatta kwamba akamwambia aende ufanye nini? Tafuta Rigathi Gachagua. So mimi sitaki kujionyesha. Enda tafuta Rigathi Gachagua afanye nini? Akusupport. Aonyeshe kwamba anakusupport. Then mimi niko nyuma yenu tu. Kifedha Uhuru Kenyatta aenda kusupport huyu jamaa Fred Matiang'i. Unaona watu wangu? Then hizi numbers ni Rigathi Gachagua atakuwa anatafuta. So mambo yamechemuka. Hebu niambie kwenye comment section, do you think William Ruto will be the president of the Republic of Kenya in 2027? Ama huyu jamaa tunampeleka nyumbani na wewe? Niambie kwenye comment section. But guys, endelea pia kusikiza mambo jinsi ambavyo yalichemuka upande wa Wamunyoro. Kuna viongozi pia wamejaribu kudeliver bombshells. Unaona watu wangu, ambazo pia William Ruto ameanza kuwa na wasiwasi nazo. Sikiza.
Na mimi nilimwambia William Ruto, wewe ulikuwa umepanga kugawanya mlima Mount Kenya East and West, nikakwambia haitawezekana. Wewe umekuwa umepanga, juzi umeita mkutano pale Mount Elgon, umetafuta mjumbe ya Webuye West, amekuja pale kusema ati watu watenge watu ya Mount Kenya. Lakini hao viongozi wako hapa leo, mimi nawashukuru, wamesema wanataka kutafuta urafiki na watu ya Mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi, sisi watu ya mlima tumeunganisha kutoka Meru, kutoka Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi na Kajiado. Tunaongea sauti mo kiugo gĩkĩ mwario nĩ ũyũ, na sisi tumekubaliana kura yetu milioni 7, milioni 8, tutakubaliana na hao viongozi, tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda, to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country. Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana Kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Neguo andũ aitũ, neguo Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote, tukakuja kujua wewe ulikuwa.
Sasa last election sisi tulikuja tukawaambia Karuto hakawezi, mkabeba yeye. Asante kwa kuachana na yeye, jipigie makofi. President William Ruto has never understood, so let me tell him, leadership is not how you behave when you have power and you are not expressing your intent and reason for that power. Leadership is when you come with integrity and honor, carry yourself with responsibility and care. Take Kenyans and treat them with candor and respect, and they will respect you. Right now, nobody respects you, boss. They are finished with you. Kule Kisii, Mheshimiwa Rais, uliona leo ulisema utakuja mpira wa Shabana, sikujua kama ulifika pale, lakini uliona ni kubaya, ni kunoma. So kule Kisii pia tunasema siku hizi Ruto must, Ruto must. Ukitaka pesa za wanafunzi wa chuo kikuu ziingie hapo on time, Ruto must. Ukitaka maendeleo ya Kenya ambayo will be fair, equitable, ambayo itasambazwa kona zote za nchi yetu, Ruto must. Ukitaka kuandika watu kazi ambao hutumii kabila lako, ambako hutumii pesa zako, lakini unampa mtu kazi kwa sababu amesoma na kujifunza na kabila lake si muhimu hasa, ila akili yake. Ruto must. Sasa kule Kisii tumesema we respect our leaders, we understand who they are. Kalonzo Musyoka, great man. I've worked with him during President Kibaki's government. Fred Matiang'i, young man, worked with President Uhuru. Wengine wenu hapa hamjui, Matiang'i alikuwa anasimamia kuandika sheria kule bungeni miaka 11 kabla hajachukuliwa na Mzee Nyachae kuwa PA yake. Mzee Nyachae akampatia nani? Kwa Uhuru. Unaona vile jamaa siku hizi amekaa bondi. Si mnaona? Ni mtu ana heshima zake. Ukiangalia, nianze kutoka ile kona. Angalia waziri ambaye alikuwa anafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru. Wonderful lady, intelligent, kinder, honest, sincere, motherly quality of governance. You come to Mheshimiwa Kipruto Kirwa, former ambassador to Somalia, mtu ambaye amesoma. Siku moja nilikuwa naenda kwake nikamuuliza, boss, yes, nimekuja unisaidie pesa kidogo kwa sababu natafuta kura. Kipruto Kirwa akaniuliza, Richard, lakini wewe mbona ukai kama baba yako? Si ndio mzee? Nikamwambia unajua baba yangu ndiye alikuwa original, mimi ni photocopy. Mzee Kamanda, incredible man, wonderful history. Eugene Wamalwa, my brother, my friend. Mimi na Eugene tunakaa Trans Nzoia. That's the spirit. Mzee Kalonzo, I've already said. Martha Karua, the Iron Lady, the incredible Human rights defender, wonderful minister, we respect you. Mzee Wamunyoro, unajua mimi singekupigia kura nikutoe. Kuna senator wa Nyeri ndiye alikuwa ananiambia ati wewe ni mwizi. Sir, I'm apologizing, boss. I'm very sorry. Nilikuja kugundua hiyo ilikuwa setup ya system. I'm ready to work with you and we will deliver. Mama Mzee, thank you for the excellent work you've done. Mzee Justin Muturi, Speaker of the National Assembly, nitawaambia leo yale maneno Muturi alisema kuwa mtoto wake alikuwa abducted, the son was going to be killed. Muturi told me and I told him, go ahead and reveal this man, if he kills your son, he can also kill you. Si tulikubaliana hivyo? Ndio. Nimeona Deputy, Mr. Governor of Nyeri. Thank you, sir. My senator friend, nashukuru sana. Nilikuwa nimeongea na Linturi. Nilimuuliza, Linturi, haki ya Mungu, you are my brother. Si uniambie kama hiyo fertilizer uliiba ama hukuiba. Nilimuuliza, si unajua lazima tuulizane. Linturi aliniambia haki ya Ngai, Biblia ndio hii. Hiyo fertilizer ilikuwa ya Ruto na watoto wake. Si uliniambia? My brother from Western. Si ndio? Aliniambia. Si ndio? Wamunyinyi kutoka Bungoma, my brother, zamani mimi nilikuwa deputy leader ya Ford Kenya. Sasa wewe ni kiongozi wangu, tutafanya kazi na nini? Malala, handsome, intelligent, smart. Endelea kuvuruga vuruga. Ukivuruga Western, mi navuruga Kisii, Salasya kanapiga huko, Methu anapiga hapa. Harambee Ruto must.
Thank you very much. Mwisho kabisa nataka nimweletee Deputy Minority Leader Mheshimiwa.